Seka, mimi ni wakili wa kujitegemea. Leo tulikuwa na uamuzi wa kesi ya shirika linaloitwa CILAO dhidi ya Spika, mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe na wenzake. Na katika kesi hii leo ilikuwa ni siku ya kutoa uamuzi kuhusu mapingamizi ya awali yaliyowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Mahakama imesikiliza mapingamizi na kwa maoni yake mahakama imeonelea kwamba kesi hii haipaswi kuendelea mbele katika usikilizaji wa hoja za msingi kwa kuwa maudhui yake yanafanana sana na kesi ya Paul Kaunda ambayo tayari mahakama ilishatoa uamuzi. Kwa hiyo mahakama iliona kwamba itakuwa si sahihi sana kuendelea kutoa majumuisho au maoni yake kwenye hoja zilizoletwa na mawakili wa upande wa serikali na mawakili wa upande wa utetezi kwa maana ya CILAO, kwa kuwa hoja hizo zikitolewa zinaweza zikapingana kwa kiasi kikubwa na uamuzi ambao tayari umeshatolewa na ambao jaji anayesikiliza kesi ya kwetu pia alikuwa ni sehemu ya uamuzi huo. Kwa hiyo mahakama iliona kwamba kwa kuwa hizi ni kesi mbili zinazofanana kwa maudhui, basi mahakama ikaona kesi hii haipaswi kuendelea mbele na imeifuta. Mahakama imetuambia kwamba haki ya kukata rufaa iko wazi, na tutajaribu kuwasiliana na mteja tuone kama anataka kukata rufaa, alafu atatupa maelekezo ili tuweze kuangalia. Lakini pia sisi kama mawakili pia inabidi tujikite kwenye kuangalia hoja za kisheria. Je, ni kweli kwamba kesi hii na maudhui yake na namna ambavyo maombi yalivyoletwa mahakamani yanafanana kwa kiasi gani na uamuzi wa Paul Revocatus Kaunda. Kwa hiyo hilo ni la msingi ambalo sisi kama mawakili tuliangalie, alafu tutamshauri mteja wetu.